Ukosefu wa elimu ya umuhimu wa utumiaji wa vifaa vya usalama mahala pa kazi unasababisha baadhi ya wafanyakazi katika viwanda mbalimbali kushindwa kutumia vifaa hivyo na kulazimika kuiba na kuviuza kwa watu wengine. Hali hiyo imebainika kwa baadhi ya wafanyakazi wa kiwanda cha kubangua korosho cha Micronix kilichopo mkoani Mtwara wakati wa kupatiwa elimu ya usalama na afya mahala pa kazi na wakala wa huduma hiyo OSHA, ambapo imebainika kuwa wafanyakazi badala ya kuvitumia vifaa vya usalama wanavyopewa wanaiba na kwenda kuviuza. Taarifa kamili anayo mwandishi wetu Martina Ngulumbi.
Maadhimisho ya miaka 15 tangu kuanzishwa kwa wakala wa usalama sehemu za kazi.
Mahala pa kazi OSHA kwa kipindi kirefu wamekuwa na tabia ya kukagua usalama wa kiwanda na kupima afya za wafanyakazi katika viwanda mbalimbali pasipo kutoa elimu, jambo ambalo linasababisha wafanyakazi kuhatarisha afya zao. Meneja wa OSHA kanda ya Kusini Wilbert Ngowi amesema katika kuadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwake wameamua kutoa elimu kwa wafanyakazi badala ya kukagua sehemu wanazofanyia kazi ili kusaidia wafanyakazi kujilinda wao wenyewe.
Tumeamua tuzunguke kwenye sehemu za kazi, wala sio leo tu, ila katika kipindi cha wiki nzima hii kwa ajili ya kutoa elimu hasa kwa zile kamati, na nashukuru tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, na tumeona uhitaji mkubwa kwa hao wafanyakazi na hizo kamati kutokana na maswali ambayo tulikuwa tunayapata. Ni kweli wengi walikuwa hawana hiyo elimu, walikuwa hawajui jinsi gani ya kuendesha taratibu zao. Wengine walikuwa wanaendesha kazi zao kwa woga, hata kwenye vikao walikuwa vidai vikao kufanyika. Lakini kwa sasa hivi ninaona uelewa umekuwa mkubwa na nina imani kwamba kazi hizi zitakuwa zinafanyika. Kwa upande wa kanda ya kusini, kanda hii tulifungua ofisi tangu mwaka 2013 hapa Mtwara, mwezi wa Oktoba, na katika kipindi hicho tumekuwa na changamoto nyingi, lakini tunashukuru kwamba tumeweza kufikia sehemu za kazi 702 hadi kufikia sasa hivi, mkoa wa Mtwara ukiwa unaongoza na karibu sehemu za kazi 300 na zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyakazi wanaobangua korosho katika kiwanda cha Micronix kilichopo wilayani Mtwara wamekiri kukosa elimu hiyo, na hapa wanaishauri OSHA kwa kutoa elimu itakayosaidia kujilinda wao.
Yatatusaidia kuendelea kuimarisha usalama mahali pa kazi, hususani katika section zetu, kwa sababu katika kiwanda chetu tuna watu wengi. Kwa sababu tuna watu wengi, tunahitaji pia kuwa na uwakilishi mkubwa kwa ajili ya kusimamia mazingira. Na kutokana na hayo basi, tunashukuru hawa OSHA kwa kuwa wametuletea haya mafunzo siku ya leo ili kutupa changamoto za kuendelea kuwashawishi na wengine ili waweze kutambua usalama mahali pa kazi.
Hapa kiwandani kulikuwa na tatizo kwa watu kutokuelewa. Unaweza kumwambia mtu fanye kitu fulani lakini yeye hakuelewi. Lakini tunashukuru kwa sababu ameongea pia na wawakilishi katika section mbalimbali kwa cutting, peeling na grading, na pia masupervisor pia. Na pia tumepata vitu vigeni kwamba tunahitaji kufanya vikao kabla ya kuanza kazi, na pia kukumbushana. Na pia hata kwa mfanyakazi mpya pia anapasa kupewa induction kwamba kuelezwa ni kitu gani kinahitajika.
Kwa management hapa kiwandani inajitahidi sana katika usalama na pia inajitahidi pia kuprovide vifaa kwenye kazi, ila ni elimu tu ilikuwa imekosekana ya wafanyakazi kujua umuhimu wa vifaa ambavyo wanatakiwa kuvitumia wakati wanapofanya kazi. Kwa hiyo kutembelewa na OSHA na kupewa mafunzo itakuwa vizuri, kwa sababu elimu waliotoa watapewa na wengine zaidi, ili waelewe nini maana ya vifaa na nini maana ya usalama kazini.
OSHA wanatoa elimu mbalimbali za usalama na afya mahali pa kazi ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 15 tangu kuanzishwa kwake. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.